Papa, huko ndio Nairobi sasa, sawa?
Eh? Eh, na ni kuzuri. Sasa wewe rudi Kakamega kweli?
Akakamega utairudi tena.
Na huku tutakuwa tunakula ugali na kuku juu nasikia Nairobi ni kwa machips.
Uko na wasiwasi huko hakuna nini?
Eh.
Hakuna ukali.
Eh.
Ukali iko na kuku huko eh?
Ehe.
Sasa si unashinda kuniambia sijai kuonyesha mama yako.
Eh.
Naenda kuonyesha mama yako na ukuna mpatie heshima, sawa?
Haya.
Anaitwa Nyaboke, sawa?
Eh.
Hapa sasa ndio kwetu. Umefurahia Nairobi?
Wewe cheki tu wewe.
Unaonaje huku?
Kuni kuzuri.
Huku sasa ndio naishingi Nairobi, ndio na kuachanga ushako.
Eh. Na unaishingi mahali pazuri.
Sweetie.
Na wewe nilikwambia ukae wiki moja, umeishi huko usago, umeishi sana.
Sasa nisalimia hata Happy New Year.
Happy New Year mzuri.
Nimekuja.
Habari yako toto?
Poa.
Uko salama?
Eh.
Na mmefanana Victor huku niambie uko na ndugu. Unaitwa nani?
Naitwa Lari.
Rali.
Eh.
Oh, Rali umekuja kutembelea.
Eh.
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni babangu.
Eh?
Huyu ni babangu.
Oni.
Mimi ni papake.
Oh. Karibu, ingia ndani.
Nifenye sijai kuambia.
Oh, ingia ndani, funga mlango.
Haya.
We, unaniambia nini?
Eh?
Unaniambia nini?
Nyaboke, mimi nakuanga na mtoto anaishingi ushako na mamanga amekataa, chusitumangi kitu huko. Ameniambia mtoto anifuate Nairobi.
Akufuate Nairobi. Mama yake alikufa?
Eh?
Mama yake alikufa?
Na mama yake aliendanga kasa nini Saudi Arabia.
Alienda kazi Saudi Arabia. Oh, na ucha
Mba tuliachana hata tuongeangi.
funga mdomo. Sitaki kujua kama mliwachukana ama mko pamoja, lakini unaweza nificha for all these years. Victor, ati uko na mtoto mdogo. Ati uko na mtoto Victor na unanificha.
Sasa ilikuwa sasa ndio ilikuwa sasa nikuprekie news leo.
Huyo mtoto ako na miaka ngapi ndio nipelekee news?
Eh?
Huyo mtoto ako na miaka ngapi?
Ako 8 years.
8 years yote. Wow. Wow, amazing, wonderful. Mtoto 8 years hujaifikiria kuniambia uko na mtoto mdogo Victor. Wachukana mambo ya kuachana na mama.
Nilifikiria ungeniwacha ningekuambia.
Hey, sasa in fact ndio nakuwacha vizuri. Saa hizi ndio nakuwacha vizuri Victor. Mtoto mimi Nyaboke unanifija. Mama yake Saudi Arabia. So mumeona dustbin ya kukucha kupandikia mtoto wa kulea. Mimi sasa nilee mtoto mkubwa kama wewe mambao unipatia one shilling na uniletea mtoto mwingine. Victor, unanifija 8 years uko na mtoto mkubwa saizi hii. Mtoto karibu kutosana na mimi.
Si sorry, hata pipe inasema usamee mtu 7 times 70 times.
Sorry. 7 times 70 mimi si kwa Biblia. In fact kutoka leo hata sijui Biblia ni nini. Na in fact usijaribu kuniambia bole, pole ni ya watu ambao wamefikwa Victor. Mimi sijafikwa na kitu yoyote. Kitu ambayo inataka kufikwa saizi ni mapenzi yangu kwako. Tafadhali vile umekucha. Vile umeingia ile geti vile uchafunga.
Sasa nikataa juu ya mtoto. Juu niko na mtoto.
Mtoto hata ana shida.
Mimi ningekupata na mtoto ningepange labda hata so, labda hata huko Kisii pia umesasa uko na watoto.
In fact, too bad. Too bad. Too bad hujaniwacha na watoto hata kama ningesasa mimi najua kulea, wewe unajua kulea. In fact ni kama unaniibianga zile pesa ndogo ndogo na unapeleka usago mtoto wako agro naso.
Unisaidie tulee mtoto.
Siwezi fanya hivi, haina shida. Sina roho mbaya, simacha roho yangu ni mbaya, kuna vile nimesafisha kando kidogo. Huyu mtoto atakaa na mimi, sina shida na watoto. Mtoto ni kiumbe cha Mungu.
Huwezi kaa na mtoto na uniwache.
Mtoto.
Take me with my baggage.
So unanisautia. Hiyo package unajua itatoka mwende nayo. Itatoka mwende nayo. Hii package unanipigia kifua nayo, mtatoka mwende nayo. I don't care. Najaribu kuwa na utu nikikwambia mtoto nitalea.
Sasa nirudishe mtoto nirudi kukaa na wewe.
Vile utaona.
Lari.
Either urudishe mtoto ama uache mtoto uende.
Lari. Hebu kucha.
One of yours to stay, one of yours to leave.
Eh?
Simple as that.
Mtoto innocent unanifukuza kimtoto.
Mtoto anaweza kaa.
Hebu kucha. Sasa huyu nilikuwa nataka akuwe mama yako na amekataa.
Sina shida papa, anaweza kaa na mimi. Lakini wewe siwezi risa watoto wawili kwa nyumba. Wewe sasa tafuta makao.
Utanitesea mtoto.
Nimekwambia niko na roho mbaya lakini si mbaya sana hivyo. Mtoto utakaa naye. Si wewe nakulizanga vizuri tunaishi na wewe na roho safi. Lakini siwezi risa mdomo mbili. Watoto wawili siwezi.
Si mama yako hayuko nyumbani, si ndio?
Eh.
Ako wapi?
Mimi sijui hajawahi nionyesha kwenye yuko.
Hata sijai mwenye si niko na mtu mwingine.
Achawahi kuonesha mama. Mimi hata kitu inanifanya nikuambie uende ni tabia ambayo umenifija. Mambo ya kufija hiyo ndio mbaya. Hata waisi mtoto anaweza kaa. But for you I'm sorry. Yeah.
Sawa papa, acha huyu ndio mama yako, mtakuwa mnakaa, acha mimi niende, sawa?
Mambo ya package yeah. Ambia mama, ambia baba kwa heri. Yeah. Yeah.
Sasa wewe utawahi kuja huku?
Eh?
Wewe utawahi kuja huku?
Na mbona mdomo yako inakaa kama ya papa yako uko mbio mbio na maneno?
Mama yako mpya amenikataa.
Unataka kwenda naye? Unataka kwenda naye?
Rudi ndani.
Si unataka kuja Nairobi?
Ya, wacha mtoto akae hapa.
Ukuwa sawa, ukuwa mkubwa utaelewa sawa.
Wewe. Jitafutie makao tafadhali. Ndugu yangu siwezi lisa mtu mzima na akuche na package. I have to take one.
Na kuhusu nitesee mtoto.
Take it. Nikutesea mtoto kwenda teso na huko sina acha. Kwenda kabisa.
Unaniwacha juu ya mtoto.
Fanya vile unafanyanga.
Unaniwacha juu ya mtoto.
Fanya vile unafanyanga sasa umekasirika, wewe sikutaki kukua.
Na hujanisalia.
Na kusalia mtu ambaye hata responsibility hata hujui hiyo jina maana yake. Kwenda kabisa.
Yaani Nyaboke ananifukuza juu ya mtoto. Na mimi sasa sina mbele wala nyuma. Acha nitafute children's home ama orphanage wenye wanaweza ni host, lakini malipo ni hapa hapa duniani.